Yes, yo, ebane waligwan so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Burna Boy ni star mkubwa wa mziki nchini Nigeria, Afrika na duniani kwa ujumla. Anaishika tuzo ya Grammy ambaye ameingia katika msala mzito na mkubwa wa mauaji. Kwa mujibu wa jeshi la polisi la Lagos nchini Nigeria, linawashikilia maofisa watano wa polisi wenye ukaribu wa mtu mzima Burna Boy kwa tuhuma za kuwapiga risasi watu wawili kwenye klabu ya Cubana usiku wa tarehe 8 Juni mwaka huu. Taarifa zinazoenea ni kwamba polisi hao wanaomlinda mtu mzima Burna Boy walifika katika klabu hiyo na star huyo ambaye walikwenda moja kwa moja katika eneo la VIP wakiwa na wanawake watatu, lakini wakiwa wanaendelea na starehe za hapa na pale, mtu mzima Burna Boy alimuona mwanamke mwingine ambaye alikuwa ni mzuri mno, ambapo yeye bila kujali hisia zake alimuita mmoja kati ya walinzi wake aitwaye Abraham ambaye ni polisi amfate mwanamke huyo na kumwambia kwamba Burna Boy anamtaka. Lakini kipindi amemfuata mwanaume huyo ambaye alikuwa ni mme wa mwanamke yule, aligoma na kumwambia yo bwana, mtu mzima Burna Boy design kama ananikosea heshima, yani mambo ya disrespect, mwanamke wangu hawezi kuondoka hapa. Ndipo vurugu zikaanza kuanzia. Vurugu kubwa sana ilitokea ambapo mmoja ya maofisa polisi alimpiga risasi kwenye paja la mguu mwanaume wa mwanamke huyu hapo bana, na mtu mwingine ambaye alikuwa pembeni alipigwa risasi ya kichwa, lakini wote wanaendelea na matibabu baada ya kutolewa risasi mwilini. Na inaelezwa kwamba wakati risasi zinapigwa, mtu mzima Burna Boy alikuwa akiamrishwa apigwe risasi na huku akifurahia. Hata hivyo, mara baada ya tukio hilo, mtu mzima Burna Boy anadaiwa kutorokea nchini Spain, ambapo juzi kati amefanya show, lakini anasakwa vilivyo ili akamatwe kwa msala huo hapo. Majarida mbalimbali nchini Nigeria wamekuwa wakiposti habari hizo hapo na kuzieneza worldwide kwamba yo, mtu mzima Burna Boy kitendo ambacho alikifanya sio kitendo cha kiutu wala sio kitendo cha kiungwana. Unaweza ka drop comment yako. Hadi sasa hivi maaskari zaidi ya watano wamekamatwa kwa nyuma ya nondo, wanasikilizia kwamba kesi yao itasomwa lini baada ya mtu mzima Burna Boy kukamatwa. Procedures zinaendelea, unaweza ka drop comment yako. Wewe unaonaje msala? Mambo ya mastaa kutumia mabavu sana kwa sababu wanajua kuna watu watawatetea. Unaona iko haki yoyote ambayo inaendelea baina ya washikaji ambao unakuta hawana power? Drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Mimi naitwa ROBBY, the PV Public Voice, that is my name. I'm out. Bye bye.